Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Mchungaji Harmony Tuloline Mwashitete, lakini pia ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Vwawa mkoa wa Songwe. Ninawashukuru pia kwa kufika kwenu ili niweze kusema lolote katika ajali niliyoipata siku ya Ijumaa. Nitazungumzia juu ya mazingira ya ajali, lakini pia nitazungumzia kila alichokisema RPC wa mkoa wa Songwe. Kama nilivyosema kwamba mimi nilikuwa kwenye majukumu yangu ya kichama, na wakati naelekea nyumbani nilipata ajali mbaya sana ambayo kwa raia walioona na hata wengine niliokuwa nao kwenye gari na hata wapitaji wa njia waliona kwamba ajali ile imesababishwa na gari la polisi. Na maelezo ya kamanda wa polisi mkoa wa Songwe aliyoyatoa, kwa sababu nimeyapata kwa kuchelewa, lakini maelezo yanayoelezwa pale hayanihusu mimi, kwa sababu hata anayetajwa pale majina yake sio mimi. Pengine labda kuna ajali nyingine iliyokuwa imetokea wakaifananisha na hiyo. Kwa sababu sasa hivi bado naendelea na matibabu, nitaelezea kwa undani zaidi jinsi ajali hiyo ilivyokuwa, lakini kwa ujumla kile kinachosemwa pale na kamanda wa polisi mkoa wa Songwe haikinihusu mimi. Maelezo ya kina nitayatoa sio siku nyingi, kati ya leo kesho, pengine nitazungumza kwa undani zaidi juu ya mazingira ya ajali hiyo. Lakini katika ajali ile kwa kifupi tu, jeshi la polisi mkoa wa Songwe na hasa waliokuwa na gari hiyo ambayo ilihusika kwenye ajali hiyo hawatakwepa lawama juu ya jambo hili, ila nitazungumza vizuri kama nilivyosema. Sasa hivi naendelea na matibabu na muda huu naendelea na matibabu, sio muda mrefu nakutana na madaktari wangu. Nikishamaliza baada ya hapo nitakuwa na la kusema, kwa sababu hali yangu haikuwa nzuri. Asante sana.
Ili kwenye maelezo ya kamanda, kama kuna vitu vinavyoashiria ni wewe, na ndio maana hata sisi tumefika hapa. Ile sasa unawezaje kusema si wewe ambaye unatajwa kwenye taarifa ya kamanda?
Kuna mambo mawili ambayo yananifanya niseme pengine sio mimi. Moja, jina linalotajwa sio la kwangu. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini kiashiria cha pili, polisi hawajajisema kwamba ndio waliohusika pale kwenye ajali ile. Kwa mujibu wa maelezo ya raia waliokuwepo na kelele nilizokuwa nikizisikia wakati mimi damu zinavuja, kelele zilizokuwepo pale zilikuwa ni za kufokezana na polisi kwamba ndio mliosababisha ajali hii. Kwa hiyo huenda pale maelezo sio yangu, na hata hospitalini pia hawakuhangaika kunikimbiza hospitali. Nilitafuta wasamaria wema, walitafuta bodaboda, wakanipakia kwenye bodaboda mimi na katibu wangu wa jimbo, tukakimbia kuchukua PF3 kwa haraka haraka, tukaingia hospitali kutibiwa. Na wala hawakuja hospitali kunihoji, na wala hakuna chochote. Hata gari yangu waliitelekeza pale pale, imetolewa tu na wasamaria wema kupelekwa kwenye matengenezo. Lakini kimsingi polisi hawatakwepa lawama juu ya jambo hili.
Mazingira yanayotajwa yanaonyesha ni eneo hilo hilo ambalo pia wewe ulipata ajali na hata siku pia. Unawezaje kulikataa hili pia la siku na mazingira ya ajali, eneo, namba ya gari pia iliyotajwa ni namba ya gari lako?
Ni sawa, ni namba ya gari yangu, Na hizo gari zingine wanazozisema mimi sikuzikariri, lakini ninachokifahamu ni kwamba siwezi kukubaliana kwamba ni mimi, kwa sababu pengine ajali ni nyingi kwenye hiyo gari. Mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu kimsingi gari la polisi lilihusika kwenye ajali yangu. Kwa hiyo nikisema ni halijatajwa pale, ndio maana nasema pengine sio mimi, na ndio maana nimesema leo msinichokoze kwa sababu nina hasira ya kuumia. Nitasema mambo mengi sana baada ya kumaliza matibabu yangu. Nitasema na wajiandae kusikiliza kile nitakachokisema, na kwa sababu wana nguvu, wanaona hawawezi kushitakiwa, wanaona hakuna aliyewaona, wanaona hakuna chochote pale. Lakini kwa sasa niko kwenye maumivu makali sana. Jeshi la polisi hawajanihoji, na namba yangu ya simu niliacha pale wakati wananipa PF3 na kila kitu wanacho, lakini hawajanitafuta. Na hata gari langu ni baada ya kutoka kwenye matibabu watu walienda kulitoa pale saa 3 za usiku. Kwa hiyo wewe kwa mazingira yapo kapata ajali afu wakaiacha gari na wewe mwenyewe asikushughulikie, alafu wakwepe lawama. Hiyo haiwezekani. Nitazungumza, nimesema nitazungumza vizuri. Leo mmenishtua tu kwa sababu mmenifuata kuja kuzungumza na mimi.
Taarifa kwa umma. Mimi kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Agustino Ignas Senga, napenda kutoa taarifa ya kwamba jeshi la polisi mkoa wa Songwe lingependa kutoa ufafanuzi wa taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikisema mwenyekiti wa Chadema jimbo la Vwawa apigwa na polisi na gari lake la gongwa. Taarifa iliyopo polisi ni kwamba Julai 4 mwaka huu wa 2025 majira ya saa 1:30 usiku eneo la BRN katika kata ya Ilolo wilaya ya Mbozi mkoa wetu wa Songwe, barabara kuu ya Mbeya Tunduma, kulitokea ajali ya magari mawili kugongana. Kabla ya ajali hiyo kutokea, gari yenye namba za usajili T 887 DNG aina ya Nissan X-Trail ikiendeshwa na mtu aliyejitambulisha kwa majina ya Amos Mwashitete, mchungaji na mkazi wa Mbeya, nyuma ikifuatiwa na gari la polisi iliyokuwa doria. Ilipotaka kuipita gari hiyo, ilitokea gari yenye namba za usajili T 193 BLL Toyota Kluger ikitokea upande wa Mbeya kuja Tunduma, ikiendeshwa na Nathaniel Ali, mkazi wa Mpemba, Tunduma. Iliikwepa gari la polisi na kupelekea kugongana ubavuni na gari hilo aina ya X-Trail na kusababisha majeraha kwa Amos Mwashitete. Tukio lililoripotiwa katika kituo cha polisi na Amos Mwashitete alipewa PF3 kwa ajili ya kupata matibabu. Hivyo basi, tukio linalochunguzwa ni ajali, na kama kuna mwenye taarifa zingine ambazo ni za kweli na ni sahihi ya nini kilichotokea aziwasilishe ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria.